Majina naitwa Hassan Mohamed Likulungwa. Jina langu la sanaa naitwa Liku, lakini napenda sana kuitwa Mzee Liku kutokana na umri wangu, maana tangu 1969 niko duniani. Kikubwa ambacho nataka niwaambie ni kwamba sasa hivi Tanzania tupo katika sakata la uchaguzi. Tunachagua wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji na wenye viti wa serikali za mitaa. Mimi nipo kama kuhamasisha, jamani, twendeni. Wewe ni kuamka asubuhi, unakwenda kwanza kwenda kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Ukishamaliza hapo, unaisubiri sasa hiyo siku ya tarehe 27 mwezi wa 11, ikiwezekana saa 12 asubuhi tayari umefika kwenye kituo pale, unakwenda unapiga kura yako. Kura ile ndiyo ambayo itamchagua kiongozi ambaye wewe unamtaka kwa maendeleo yako. Jamani, twendeni kupiga kura, ni haki yetu kwa kila mtu. Umri wa kupiga kura unajulikana, ili halina hata la kusema, kuanzia miaka 18, hata kama ukiwa na miaka 400 wewe utakwenda pale, utakwenda kupiga kura. Kingine ambacho nafikiri kwamba watu hawakijui, hiki ngoja tukiweke sawa. Kupiga kura tunakwenda kupiga sote jamani, sote. Hakutakiwi kwamba huyu sijui mlemavu wa macho, huyu sijui mlemavu wa kutambaa, huyu sijui mlemavu wa shingo, huyu hakuna. Sote tutakwenda. Na sisi ambao tuko wazima kwa siku hiyo, una jirani yetu, tuna mtu mlemavu yuko ndani, basi tumsaidie hata kwa kibaskeli mpaka afike kwenye sehemu ya kupiga kura, akapige kura. Kupiga kura ni haki yake, kuchagua viongozi ni haki yake, na usipochagua wewe ina maana utachaguliwa. Sasa swali la kujiuliza, uliyechaguliwa anakufaa wewe? Lakini nenda kamchague mwenyewe, huyo ndio anayekufaa. Jamani, ujumbe huu umefika jamani. Sawa, mimi nafikiri nyote mmeusikia. Mzee Liku nimeongea, mmeyasikia kwa makini jamani. Sawa eh? Bado nataka niwahakikishie jamani, Mafia na Msufini oye!